Naam, ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Sam TV. Karibu kwenye matukio hivi punde. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameweza kumuomba na kuweza kumwagiza Rais William Samoei Ruto kujiepusha na kumshambulia aliyekuwa rais wa nne, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na kuweza kumwambia kwamba sasa hivi Uhuru Kenyatta alishamaliza kazi yake ambayo alikuwa anapaswa kuwafanyia Wakenya na anapumzika nyumbani kwake, aweze kujikakamua na kuweza kujisatiti kuweza kuwafanyia Wakenya kazi kwa sababu yeye ndiye yupo mamlakani. Matiang'i aliweza kumwagiza Rais William Samoei Ruto kutojivunia yale ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuyatimiza, kwa sababu mengi yayo ambayo sasa hivi Ruto anajivunia, Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuyaanzisha na kuweza yeye kuweza kuyamalizia. Matiang'i alikuwa anazungumza nyumbani kwake aliyekuwa waziri wa elimu hapa nchini Bwana George Magoha ambaye aliweza kufariki tarehe 24, mpenzi mtazamaji, Januari mwaka 2023 baada ya kuweza kuugua kwa muda mfupi sana. Matiang'i aliweza kumwambia kwamba wanajua kile ambacho aliweza kufanya katika uchaguzi uliopita wa Agasti 9, na hivyo basi akiwalazimu kuweza kuzungumza itabidi waweze kuzungumza. Kwa sasa hivi wameweza kumpa heshima aweze kuwafanyia Wakenya kazi kwa sababu sheria iliweza kumkubali. Je, unayo maoni yepi kuhusiana na Matiang'i kuweza kumwagiza Rais William Samoei Ruto kuachana kabisa na kuweza kumshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ilikuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Ezra, ukipenda Sauti ya Taifa.
And let me say here without fear of contradiction, because we live in a country where people are so dishonest, they love lies, they behave as if there was nothing happening yesterday. They are lecturing us now about things they think they are new. If Professor Magoha had not served as the Minister of Education, Your Excellency, your plan for NEMIS, the National Education Information Management System, will not have worked. And let nobody take credit for this. This was President Kenyatta's plan together with the World Bank, and that's how we got to where we are, the data and the Minister of Education. Your plan on expansion of school infrastructure through 20,000 classrooms